Inayomfanya mwanamume wako arudi nyumbani mapema. Dawa inayomfanya mume wako arudi mapema wapi? Mapema nyumbani, yaani namna ya kumiliki mwanaume. Kwa lugha nyingine, namna ya kumiliki mwanaume. Sasa hivi wakina mama wengi wanaenda kujifunza kusomea watawamilikije wanaume, maana wanaume wengi sasa au wanawake wengi wanaachwa, wanahangaika na watoto. Sasa namna ya kumiliki sasa huyo mme wako, utamilikije huyo mme? Mungu amekupa mwanaume mzuri, mwanaume aliye na akili timamu, lakini unakuja kushtukia ameshaambaamba, umeachwa. Umeachwa. Sasa ufanye nini sasa? Namna ya kumiliki mwanaume, namna ya kumiliki, utamilikije? Basi tuombe. Haleluya! Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunakuhimidi, heshima na utukufu zina wewe. Tunapokwenda kuangalia somo hili, somo zuri la jamii, hebu ukabariki ndoa zetu, tupe hekima na maarifa ya kukaa na jamii zetu, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Namna ya kumiliki mwanaume. Hebu tuangalie Mithali 12 fungu lile la 4. Tuanze na fungu lile la 4. Mithali 12 fungu lile la 4. Twende Mithali 12 fungu lile la 4. Msomaji.
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe,
Mwanamke mwema ni taji ya mmewe,
bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
bali mwanamke anayeaibisha ni nini?
Ni kama kuoza mifupani mwake.
Ni kama kuoza mifupani mwake. Bali aibishaye, kuna watu wanapenda kuaibisha waume zao. Utamwaibishaje sasa mme wako kama wewe ni wa mjini? Utamwaibisha kwa namna hii. Mlikuwa wote mmelala huko chumbani saa 3 mpaka saa 12, mzee anaoga anatoka kwenda kazini, ndio unakumbuka sasa. Bwana, hii baba yenu yuko wapi? Huyo, hebu mkimbie muombe hela ya mboga. Unaona? Sasa wazee wengi ukikimbia tu mtoto, nini? Mama ameniambia nipe hela ya mboga. Sasa siku moja nikakuta vijana wanaongea swala hili, ametumwa vizuri na mama yake hela ya matumizi. Sasa alipofika huko akaambiwa toa ujinga wa mama yako. Sasa wakati wanaongea, mama aliniambia bana, nikafuata hela kwa baba. Baba naye tingi akaniambia bana, toa ujinga wa mama yako. Kingine akasema kweli huo ni ujinga. Sasa wao wamelala tangu saa 3 huko chumbani, walikuwa wanajadili nini? Amesahau kuomba hela ya nini? Hela ya mboga. Sasa hiyo ni kuaibishana. Au namuomba hela ya matumizi mbele ya watoto au mbele ya wageni. Tupe hela tufuate mkaa, tupe hela. Hiyo ni kumdhalilisha. Kumbe kinachotakiwa tujifunze hapa, tuache kuwaaibisha wanaume. Haleluya. Twende tuangalie Yeremia 31 fungu la 22. Mwanamke amepewa madaraka makubwa sana na Mungu, madaraka makubwa sana. Madaraka hayo ni madaraka gani? Twende sasa hapo, twende tuangalie Yeremia 31:22. Twende rafiki yangu.
Hata lini utatangatanga tena,
Hata lini wewe mama utatangatanga?
ee binti mwenye kuasi?
Binti mwenye kuasi.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani,
Bwana ameumba jambo jipya duniani.
mwanamke atamlinda atamlinda mwanamume.
Mwanaume. Kwa hiyo mwanamke atamlinda mwanaume. Atamlindaje? Kwa mfano ukifika kwenye mji fulani, ufike ugonge hodi saa 6. Hodi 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 hodi. Utapiga hodi. Uta mpaka mara 3. Atakayeitika ni mwanamke.
Karibu. Habari za hapa nzuri, mzee yupo. Hawezi kusema mwana, kwa sababu mwanamke anamlinda nani? Haipo. Au anauza wa nini? Hawezi kujibu haraka. Sasa bwana, kwenye saa ngapi aligonga katoto huko kakavunjika mguu, kwa hiyo ndio tumemfuata. Naona alikimbia hajafika. Ndio maana amemlinda. Bwana asifiwe. Amefanyaje? Kwa hiyo mama sana sana huwa ndio anamkingia kifua mme wake. Hakuna mwanamke anayeweza kusema haya pigeni huyo amenichosha. Hamna. Lazima hata ukimpiga kofi. Juzi kuna mzee mmoja alikuwa amelewa. Watu akafanya fujo. Jamaa mmoja akajitokeza hapa akamkunguta makofi. Mzee akaanguka hapo. Mama akatoka, wewe usiue mume wangu, wewe. Hey, yaani mama akakasirika kabisa akang'ata. Naye wapi kunipigia mume wangu? Na ni mlevi tu. Unaona, ina maana anamlinda. Bwana asifiwe. Wapo na wanawake wasiolinda waume zao. Anabaki kusema piga. Likiuawa unaanza tena kuteseka. Lilikuwepo hapo, lilikuwa linakusaidia. Kazi nyingi, mipango nyingi linasaidia yule mzee. Kwa hiyo mulinde huyo mzee. Twende katika kitabu cha Mithali 31 fungu la 15 na kuendelea. Tuangalie pale. Tuangalie pale kuna maneno. Twende haraka, maana leo sitaki kupoteza muda. Nataka dakika chache tu mimi nimeshatosha.
Tena huamka
Huyu mwanamke tena huamka kabla hujaisha usiku.
kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Yaani anaamka kabla hujaisha usiku.
na wajakazi wake sehemu zao.
Yaani anawahi kuamka, anapika chakula kama ni mzee. Unajua mara kwa mara watu tunakwenda kujifunza au kufundisha humo mjini. Wamama wengi wanaamka saa 11 humo mjini, wanapika chakula 12, watu wanakunywa chai, wanasambaa kazini. Kwa hiyo huyu mwanamke anaamka kabla hujaisha usiku, anawapa chakula watu wake, kama ana wakulima, anawafanya kazi, yaani anashughulika nao, anawapa chakula. Kuna wamama wengi huwa hawajali, wao ni mipango mpaka hata saa 8 watoto hawajala, yaani kila hawajala, watoto wanakaa wanalandalanda kwenye mamiji ya watu, na wewe yupo. Kwa hiyo mwanamke bado hajakaa sawasawa. Wewe mama, amka kabla ya usiku haujaisha, ili uangalie mipango, kama ni maji yafuatwe, kama ni vyombo vioshwe, kama ni uji, kama ni kuamsha watoto waende shuleni. Yaani huyu mama anaamka mapema kwa ajili ya familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Upunga mkono kama upo. Najua leo sijaingia kwenye Kiyunani changu. Haya, jambo jingine tuangalie. Kwa hiyo mama anamlinda mme wake, anamlinda sana mme wake. Haya, hebu tuangalie jambo sasa, namna ya kumiliki mwanaume mmoja. Mama huyu ana maneno ya hekima yavutiayo, tena yananenwa taratibu, maneno ya hekima yavutiayo. Kwa hiyo akiwa na mme wake anakuwa na maneno mazuri, hata kama anaongea jamani, mme wangu, jamani, mme wangu, na wewe unataka kuzidi, yani kaluka kazuri, maneno mazuri. Unajua wanaume wengi wanataka, yani anadeka deka kwa mke wake hawezi, lakini ukiwa na mkasi tu wewe, hey, wewe wewe, mwisho anaenda huko anakaa. Kwa hiyo hebu tuangalie katika kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 17 pale kuna maneno mazuri, maneno yavutiayo yanayonenwa.